Naitwa Captain Lawrence, the Deputy Speaker, Bunge la Wananchi. Nataka kuanza kusema categorically ya kwamba hii watu wa opposition wenye wameshinda kusema ati watu wa serikali ndo wanatumia goons, and categorically they are pointing fingers at the PS Raymond Omolo, ati Raymond ndo anawatumia magoons kuwachapa katika marally zao. I want to say this categorically that there is no politician under the earth yenye ana goon. Any qualification first to be a politician is to be a goon. So kama hawataki mambo ya goon, waache siasa. Hakuna politician yenye si goon, akuwe kwa opposition, akuwe kwa government, wote wako na magoons na wote ni magoons. Hii mambo ya kujifanya ati wakati umepigwa na magoons wako unaenda kukimbia ati goons wenyewe wamekupiga. Hata wewe wenyewe ulikuwa unapanga goons wako. Kwani wao wenyewe mbona hawakuwa na nguvu wapige wao wengine? Tuachane na mambo ya unafiki. Tukitaka kumaliza mambo ya goons, tunakaa kama Wakenya tunasema hatutaki mambo ya goons. Hii maneno ya kulaumiana ati huyu kuna goons na huyu kuna na goons, tuachane nayo. Nikiingia kwa mambo ya nchi yetu, nataka kuongeza Rais President William Samoei Ruto kwa sababu I've never find a president like him, an honest president like William Samoei Ruto. In his bottom up agenda yenye alipromise watu wa Kenya, hakuna kitu William Samoei Ruto hajafanya katika hiyo bottom up agenda. Yeye alianza kuweka vijana kazi katika hii housing program. The housing program itself imepeana Wakenya over 180,000 jobs yenye imecreate. Statistics inasema ya kwamba out of our presidents wote wamefanya kazi in their 10th years cannot even compare, can be compared to President Ruto mwenye amefanya only for 3 years, yenye amepea wafanyi nini vijana kazi hapa kushinda hata president wamefanya for even 20 years in this country. And yet some people wanataka kuniambia ati President William Ruto is not working. Ukiangalia the housing program, wale ambao wamepea kazi, wakati alikuwa anasema bottom up, ati ataangalilia watu wa chini, ati angalilia watu wa mama mboga, ati angalilia watu wa bodaboda, au watu wa chini ndo alianza kupea kazi, watu wa mkono ndo alianza kupea kazi katika housing project, watu wa kupaka rangi, watu wa nini plumbing, watu wa stima, au ndio watu wanafanya kazi katika housing program, watu ambazo wana nini wanasafirisha vitu uko katika hiyo nini katika housing, katika affordable housing, watu ambao wamepata kazi. Na kuna mtu bado anapanua mdomo anasema ati President William Ruto hafanyi kazi. Rigathi Gachagua wakati alikuwa kwa serikali, yeye ndiye alianza kuinitiate mambo ya affordable housing. Saa hizi ukiona ana perepere perepere madomo yake hapa nje kama mwenda wazimu akisema ati affordable housing haifanyi kazi, atupe break. Na Rais President William Samoei Ruto alisema that 2027 yeye ataleta scorecard yake, akaambia hawa watu ambao wamechanganyikiwa, wao watu wenye hawana agenda, hawa watu wenye hawana akili, ati leteni scorecard yenu 2027, yeye pia ataleta yake, na 2027 itakuwa mambo ya scorecard. Yes, mambo ya scorecard. Tukiangalia hata the mambo ya mbolea, Uhuru Kenyatta aliacha mbolea ikiwa 7000. He was doing nini subsidy kwa mambo ya consumption, lakini President Ruto akaona hiyo ni ujinga, akaleta subsidy kwa production, akasubsidize mbolea from 7000 to 2500, ika increase production ya mahindi by 39% hadi mahindi ikatoka nini, unga ikatoka from 240 to 140 at this time. Na mnataka kukuja hapa mnatuambia ati President William Samoei Ruto afanyi kazi. Hata the kilometers of roads ambayo President William Samoei Ruto amejenga in his third time cannot be compared to presidents hao wamewanyeka even in that time, 10th time. They cannot be compared. What William Samoei Ruto has done, it is something which is seen. Wengine wakora wanakuja wanatupigisha kipindi. Saa hizi unasikia wengine wanakimbia kimbia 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 wakisema Ruto haifanyi kazi, Ruto hafanyi kazi, na pesa ambazo wanakimbia nayo ni ile former president alikimbia nayo ya Eurobond tu kuona kama Wakenya na bado tunalipa. Tutawambia kama wewe ni rafiki ya Rigathi Gachagua, kama wewe ni rafiki ya Uhuru Muigai Kenyatta, hauna nini uhusiano mwema Na hii nchi yetu ya Kenya, hauna nia mzuri na hii nchi yetu ya Kenya, na muwache unafiki, na muwache unafiki. Tutaendelea sisi kama Wakenya na tutapigania William Samoei Ruto debe hata 2027. There will be no any president, there will be no any candidate mwenye anaweza angusha huyu jamaa. Hakuna mwenye anaweza mwangusha. Kama saa hizi mmeanza kulalamika mambo ya goons, saa hizi ukiona ana perepere perepere madomo yake hapa nje kama mwenda wazimu akisema ati affordable housing haifanyi kazi, atupe break. Na Rais President William Samoei Ruto alisema that 2027 yeye ataleta scorecard yake. Akaambia hawa watu ambao wamechanganyikiwa, wao watu wenye hawana agenda, hawa watu wenye hawana akili, ati leteni scorecard yenu 2027, yeye pia ataleta yake, na 2027 itakuwa mambo ya scorecard. Yes, mambo ya scorecard. Tukiangalia hata the mambo ya mbolea, Uhuru Kenyatta aliacha mbolea ikiwa 7000. He was doing nini, subsidy kwa mambo ya consumption, lakini President Ruto akaona hiyo ni ujinga, akaleta subsidy kwa production, akasubsidize mbolea from 7000 to 2500, ika increase production ya mahindi by 39%, hadi mahindi ikatoka nini, unga ikatoka from 240 to 140 at this time. Na mnataka kukuja hapa mnatuambia ati President William Samoei Ruto afanyi kazi. Hata the kilometers of roads ambayo President William Samoei Ruto amejenga in his third time cannot be compared to President Sawe Mewanyeka even in that time, 10th time. They cannot be compared. What William Samoei Ruto has done, it is something which is seen. Wengine wakora wanakuja wanatupigisha kipindi. Saa hizi unasikia wengine wanakimbia kimbia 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 wakisema Ruto haifai. Asanteni sana. Mi nataka kuongelelea hii story ya kesi ya Gachagua. Najua the Senate walitoa Rigathi Gachagua in the basis that he's a tribalist, number one. Number two, that the guy alinyang'anya brother yake mali yote. So he should be even charged with violence, nini, with robbery with violence even. Number two, number three, Rigathi Gachagua watu wawili walimtoa. Wale MPs from the government walimtoa in the basis that he is a tribalist and the guy hana breaks kwa mdomo yake, alikuwa anaongelelea anything, hana siri hata ya serikali angeweka. Number two, watu wa ODM, wanabunge wa ODM walitoa Rigathi Gachagua kwa sababu aliwekea baba Raila Amolo Odinga mitego kila mahali hapa Nairobi. So wakapata opportunity ya kutoa Rigathi Gachagua ili baba aanze kutembea hii Nairobi. So mkitaka kumtoa ati akuje aanze kusimama, sisi hatuna shida, lakini the fact still remain that brother yake alinyang'anya shamba, alinyang'anya mali yake. The fact still remain Rigathi Gachagua is a tribalist. Na mimi nashangaa na hawa watu wenye wako kabila ingine wanafuata Rigathi. Rigathi anatetea watu wa mlima na unapata mtu kutoka Kisii anakuja anatetea Rigathi. Sasa unaacha watu wako wa Kisii unaenda kutetea watu wa mlima. Na mimi nashangaa tena, Mr. Rigathi Gachagua, kama uko na nia mzuri na hii Kenya yetu, ambia Kalonzo Musyoka atoke kwa SHA. Hey, mwambie aandikie the nini management ya SHA ya kwamba watolee, kwa sababu hawezi kuwa anaenda nje kusema ati SHA ni mzuri, SHA ni mbaya, lakini yeye amesubscribe na familia yake yote, hadi akaandika barua kwa management ya SHA aongeze package yake ikue kubwa, lakini anaenda kuambia watu ati SHA ni mbaya. Rigathi Gachagua anatembea akisema ati affordable housing ni kitu yenye fake, ni kitu mbaya, lakini yeye wao ndio ambao waliinitiate affordable housing wakiendelea. Kama hana nia mzuri na Kenya, Rigathi Gachagua apimwe, apelekwe Mathari. Asante.